Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, ambapo kwa siku ya leo ikiwa ni Jumamosi muro kabisa, klabu ya Young Africans itakuwa inashuka katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam kumenyana na klabu ya Kengold, ambapo itakuwa ni mchezo wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup, almaarufu kama michuano ya FA, ambapo Yanga itakuwa inatafuta tiketi dhidi ya Kengold. Basi niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kurindima viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo mkabaji anayekipiga kunako klabu ya Young Africans chini ya kocha mkuu Mrundi Cedric Kaze. Hapo anamzungumzia Feisal Feitoto, kiungo wa klabu ya Yanga, amesema kuwa wanaamini kwamba watapata ushindi kwenye mchezo wa leo wa kombe la shirikisho hatua ya 32 bora dhidi ya Kengold ya kutokea pale maeneo ya Mbeya, ambapo uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 kamili jioni mchezo huo unatarajiwa kuchezwa, ambapo timu ambayo itashindwa kupata matokeo itatolewa jumla jumla. Feisal Feitoto amesema kwa namna ambavyo wamejiandaa inawapa nafasi kupata ushindi ndani ya uwanja kwenye mchezo huo muhimu. Nikimnukuu maneno yake alisema kwamba tupo sawa na tunaamini kwamba kila mchezaji anahitaji kuona timu ikishinda, hivyo tunapambana kupata matokeo ndani ya uwanja. Inawezekana kupata ushindi na nafasi yetu ipo pia, tutawaheshimu wapinzani wetu, hilo lipo wazi kwa kuwa nao pia wanahitaji ushindi. Alimaliza kwa kusema hivyo kiungo huyo kutokea ndani ya klabu ya The Young Africans Feisal Feitoto kuhusiana na mchezo wa leo na matarajio yao kwa siku ya leo ni kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Kengold, timu hii kutokea pale maeneo ya Mbeya. Kumbuka bingwa mtetezi katika mashindano haya ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa siku ya jana timu hiyo imeshaweza kufuzu hatua inayofuata mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Na pia Yanga wameweza kutoa ahadi kwamba pia nao wana kiu na taji hilo la mashindano hayo ya FA, na nia yao kubwa ni kuweza kutoa mataji yote yanayowazunguka, ambapo walianza na taji la Mapinduzi, na pia nia au malengo makubwa haswa kunako klabu ya Yanga ni kuhakikisha wanatoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, taji pia ambalo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa hivi wanashika nafasi ya pili kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku vinara wakiwa ni klabu ya Young Africans, ambapo kwa upande wao wameshaweza kucheza michezo takriban 21 na kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 49, na wakimalizana na Kengold kutokea pale maeneo ya Mbeya katika uwanja wa Uhuru. Klabu ya Young Africans wataanza safari kuifuata klabu ya Coastal Union wagosi wa kaya kutokea pale maeneo ya Tanga, ambapo huo utakuwa ni mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na wakimalizana na klabu ya Coastal Union, klabu ya Young Africans itaendelea kusalia kunako kanda ya kaskazini kuweza kuifuata klabu ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika pale maeneo ya Moshi kutafuta pointi nyingine tatu. Sasa tukisalia kunako klabu hiyo ya Yanga, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na hasira za Carlinhos za mvuruga Cedric Kaze Yanga. Upo uwezekano mkubwa wa kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze kuweza kukifumua kikosi chake cha kwanza na kumwingiza kiungo mshambuliaji Carlos Fernandez Carlinhos, ambapo kiungo huyo katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu Bara ndiye aliyewafungia bao la ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar Akitokea benchi katika ushindi wa bao 1-0 waliopata kunako uwanja wa Mkapa pale jijini Dar, lakini nyota huyo alionekana kuwa mwenye hasira na hakutaka kushangilia bao hilo. Awali kiungo huyo alikuwa apate nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo licha ya kupona majeraha yake aliyokuwa akiyauguza, na inadaiwa kuwa ni chanzo cha kuwa na hasira kutopangwa wakati alikuwa fiti, ndio maana hata bao lake hakushangilia. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, ambapo taarifa hizo zinatoka ndani ya kambi ya timu hiyo iliyoko pale maeneo ya Harvest Town Kigamboni, nje ya jiji la Dar. Kiungo huyo ameweza kuingizwa kwenye program na wachezaji wa kikosi cha kwanza katika mazoezi ya siku 3 wanayoendelea kufanya. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba upo uwezekano mkubwa wa Faridi Musa kuondolewa katika kikosi hicho cha kwanza na nafasi yake kuchukuliwa na Carlinhos katika kuelekea mchezo wa kombe la FA utakaopigwa kwa siku ya leo. Sasa aliweza kuongeza kuwa kocha huyo aliweza kufurahishwa na utulivu na uwezo mkubwa wa kufunga mabao ndani na nje ya 18, hivyo vitu vimeweza kumvutia Mrundi huyo na kushawishika kuweza kumtumia katika michezo ijayo ikiwemo huu dhidi ya Kengold. Na katika safu ya ushambuliaji iliyoko hivi ndani ya timu, Carlinhos ndiye anaonekana mtulivu akiwa ndani na nje ya 18 akiwa kwenye goli la wapinzani. Nikimnukuu alisema kwamba na hiyo ni baada ya bao lake la kiufundi alolifunga na kutupa pointi 3 tulipocheza dhidi ya Mtibwa katika mchezo wa ligi tuliocheza juzi Jumamosi iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa. Hivyo Carlinhos atakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo ujao ambao timu inahitaji kupata ushindi na atamtumia kutokea pembeni akichukua nafasi ya Faridi Musa, alisema mtoa taarifa huyo. Kocha huyo Cedric Kaze hivi karibuni aliweza kufunguka na kusema kwamba anaamini uwezo mkubwa aliokuwa nao Carlinhos, lakini majeraha ndio yameweza kumsababisha ni muondoe kikosini. Ni mzuri zaidi akitokea pembeni na sio katikati. Hapa anazungumzia ile namba 10 na amesema kwamba nyota huyo ni mzuri akitokea pembeni. Sasa huenda tukamwona kocha kwa sasa hivi anaweza kumuingiza nyota huyo katika kikosi cha kwanza kinachonolewa na Mrundi huyo Cedric Kaze kutokana na uwezo aliweza kuonyesha katika mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo tuliweza kushuhudia Yanga iliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, na matokeo au bao wa matangazo ulibadilika pindi tu pale nyota huyu alipoweza kupewa nafasi akichukua nafasi ya Ditram Nchimbi, na sekunde kadhaa baadaye nyota huyo aliweza kuiandikia Yanga bao la ushindi katika mchezo huu, ambapo tuliweza kushuhudia Yanga ilitoka kuweza kuambulia sare mbili mfululizo, sare dhidi ya Kagera Sugar ya mabao 3-3, na sare nyingine ni ile ya Mbeya City ambapo tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1, ambapo ilikuwa ni raundi ya pili mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye.